Katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma za afya kwa ukaribu, serikali ya awamu ya sita imeendelea kutoa huduma ya madaktari bobezi ambao wanatembea kwenye mikoa mbalimbali kutoa huduma. Na hii leo mkoa wa Njombe umepokea jopo la madaktari 42 wakiwa madaktari bingwa na madaktari bingwa bobezi ambao watatoa huduma kwa wiki moja hapa mkoani Njombe, huduma za kibingwa. Sasa nimezungumza na katibu tawala mkoa wa Njombe Judika Omari. Yeye ametoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kupata huduma ndani ya wiki hili moja la huduma.
Leo tarehe 28 mwezi wa 10 2024 katika mkoa wetu wa Njombe tunashukuru sana kwa kuwapokea madaktari bingwa na bobezi katika magonjwa maalum katika mkoa wetu wa Njombe.
Kasema usipandishe sana.
Madaktari wamefika idadi yao wapatao 42 na wanatawanyika katika halmashauri zetu zote sita za mkoa wa Njombe kutoa huduma za kibingwa kwa wananchi wa Njombe. Kwa hiyo sisi tunapenda kutoa shukrani kubwa sana mkoa wa Njombe kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuangalia kwa jicho la kipekee. Vituo vya afya mkoa wa Njombe ni vingi, viko vipatavyo 361 na vyote vinatoa huduma za afya. Lakini wote tunafahamu kwamba madaktari bingwa hawatoshelezi kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo hii program tunaithamini sana. Tumeshapokea mara ya tatu sasa mkoa wa Njombe madaktari bingwa kuja na kutoa huduma. Watatembelea halmashauri zetu zote sita na watakuwa hapa kuanzia leo Jumatatu mpaka mwisho wa wiki hii. Kwa hiyo wiki nzima huduma inatolewa. Ninapenda kutoa wito kwa wananchi wa Njombe kwenye matatizo mbalimbali ya kiafya ambayo yanahitaji madaktari bingwa na bobezi, wajitokeze waende kupata huduma hizi. Huduma hizi zitatolewa kwa kiwango cha juu sana, na hata leo asubuhi tunashukuru sana kwamba kuna emergency imetokea inahitaji daktari bingwa, badala ya mgonjwa kupelekwa makao makuu labda au kwenye hospitali nyingine ya rufaa, pale pale Makambako anaenda kuhudumiwa asubuhi hii. Kwa hiyo hawa madaktari tumewa dispatch asubuhi hii, wanaenda kwenye hivyo vituo na huduma itaendelea kutolewa kwa wiki nzima. Tunashukuru kwamba awamu za kwanza zilivyotolewa ni kwamba mafanikio yalikuwa ni makubwa sana. Wananchi wengi sana walihudumiwa, na pia hamasa ilikuwepo kubwa sana ya matumizi ya vituo vya afya ambavyo vimejengwa na vingine vipya katika mkoa wetu wa Njombe. Wote tunafahamu kwamba halmashauri zetu zote sita zina hospitali za halmashauri ambazo zina vifaa vingi vya kutosha, lakini wananchi wengi unakuta hawajazoea kwenda kupata huduma katika hospitali zetu za umma, wanapenda kwenda kwenye vituo vingine. Lakini tunapenda kutoa wito kwamba hii yote ni hamasa kubwa. Njooni mtumie huduma za vituo vya afya vya serikali ambavyo vimejengwa, vingine ni vipya sana, lakini vingine pia vifaa vimepokelewa vingi vinahitaji kutumika. Vile vifaa ambavyo vinawekwa katika vituo vyetu vya afya lazima vitumike. Visipotumika na wananchi, vinaweza vikawa vinazeeka au huduma haitolewi vizuri. Wakati mwananchi anaugua anaenda mbali kwenda kupata huduma, labda wameshazoea hospitali ya rufaa, wameshazoea labda Mbeya, wanataka waende Mbeya. Wakati kuna hospitali ya rufaa ndani ya mkoa wa Njombe, tunataka wananchi waende kupata huduma hapo. Lakini hospitali zetu za wilaya zimejengwa na mpya kabisa na vifaa vipya, watumishi wapo wa kutoa huduma. Tunaombeni imani iwepo kubwa na muweze kutumia huduma, na tunaendelea kuimarisha huduma katika vituo vyetu.
Lakini vile vile mganga mkuu wa mkoa wa Njombe yeye amezungumzia ni kwa namna gani madaktari hao watafanya kazi katika maeneo mbalimbali Kwenye vituo vya afya vilivyoko kwenye halmashauri zote za mkoa wa Njombe.
Uongozi wa shule sekondari OSP Ruhuji iliyopo mjini Njombe mkoani Njombe unatangaza nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo wa 2025-2026. Shule inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza na nafasi chache kwa wanafunzi wanaotaka kuhamia. OSP Ruhuji ni ya bweni kwa wavulana na wasichana, inapokea wanafunzi wa dini zote. Shule ina walimu bora na wenye uzoefu wa kufundisha masomo ya sayansi na sanaa. OSP Ruhuji Sekondari ina miundombinu bora na rafiki kwa mwanafunzi, na kuhusu ufaulu wa shule ni mzuri kwenye mitihani ya nje na ndani ya mkoa wa Njombe na hata mitihani ya kitaifa. Ina maabara za kutosha kwa masomo ya sayansi na vifaa vya kutosha kwa kujifunzia kwa vitendo. OSP Ruhuji Sekondari ina maktaba kubwa na inatoa mafunzo ya kompyuta bure kwa wanafunzi wote waliopo shuleni. Pia shule ina viwanja vya kutosha kwa ajili ya michezo aina mbalimbali. Karibu OSP Ruhuji Sekondari iliyopo mtaa wa Ramadhani mjini Njombe, kilomita 3 kutoka soko kuu Njombe mjini. Fomu za kujiunga na masomo zinapatikana shuleni OSP Ruhuji, na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0767144420 au 0768 549217 na 0673 144420. Nyote mnakaribishwa.
Halmashauri hapa ina hospitali. Kwa hiyo ni jambo la faraja kwa sababu hospitali zile ambazo zimeshajengwa tayari sasa hivi tuna vifaa vya kutosha. Nadhani katibu tawala amezungumza. Ukienda Ludewa, wanaoenda Ludewa sasa hivi. Ukienda ICU ya Ludewa, vifaa ambavyo viko installed pale havina tofauti sana na vifaa ambavyo viko Muhimbili. Yaani kama kuna ventilator iko pale Ludewa, ni ventilator ambayo pia iko Muhimbili. Ukikuta kuna monitor the same, ni ile ambayo pia iko Muhimbili. Ukuta mobile X-ray ni sawa na zile ambazo utakuta ziko JKCI, ziko Moi pia. Kwa hiyo ni jambo la faraja, na labda kitu ambacho ni tunategemea, wanakuja kufanya kazi, watakaa kwa muda mfupi then wataondoka. Lakini sisi kule tunao watumishi pia wapo. Huu mkoa una watumishi 2603. Pamoja na upungufu ambao upo, tunategemea hao wenzetu mabingwa waliopo, kwa sababu wao ni wazoefu. Kuna mabingwa hapa na kuna mabingwa bobezi. Watatusaidia kuwajengea uwezo watumishi ambao wako kule vituoni. Tunavyo vifaa ambavyo bado havijaanza kutumika. Juzi mmeshuhudia tumezindua mashine hapa ya OGD. Sasa ni vitu vipi ambavyo bado havijaanza kutumika. Lakini tunao wananchi ambao tunategemea wapate hicho ambacho wanakitegemea. Tuna wananchi ambao wana muda mrefu hawajawahi kukutana na mabingwa. Wale waliokuja kipindi kile nadhani mliona wananchi walikuwa ni wengi, muda ukawa ni mfupi. Kwa hiyo tunategemea kwamba serikali pia itatuletea madaktari. Kwa hiyo tunategemea watu ambao wana ugonjwa wao ya muda mrefu, kina mama wana mauvimbe tumboni ambao hawajapasuliwa. Kuna wengine wana matatizo ya mifupa, na tunashukuru this time tumekuwa na daktari pia wa mifupa yupo, amekuja. Kwa hiyo tunategemea watu, mmeshuhudia juzi wakati mmepewa taarifa pale hospitali ya mkoa kwamba wengi wamevunjika mifupa. Kwa leo tuna daktari bingwa wa mifupa yupo. Kuna magonjwa ya watoto, kwa hiyo tutakuwa na daktari bingwa pia wa watoto. Tuna magonjwa ya ndani, tuna madaktari bingwa magonjwa ya ndani. Kwa hiyo sisi tunachowahimiza wananchi ni kufika kwenye hospitali zetu. This time hatufanye kwenye vituo vya afya, tufanye kwenye hospitali. Wafike wapate huduma. Na hii ni fursa ambayo inabidi tuitumie vizuri. Wakishaondoka maana watakuja wakati mwingine. Sasa usibaki na tatizo lako ambalo suluhisho iko sasa hivi. Kwa faida ni kwamba sisi tuna vituo 361, lakini katika 361 tuna hospitali ziko 18. Katika hospitali 18 tuna hospitali 7 ni za serikali na tuna vituo vya afya 47, 42, vituo 27 ni vya serikali. Tuna zahanati 295, 261 ya serikali, lakini tuna clinic private ambazo ni ziko 8. Kikubwa sana ambacho nataka kusema ni watu kukusanyika na kutumia huduma iliyopo. Sasa tusisubiri kama juzi ile ya madaktari bingwa wa Kichina wamefika siku ya kuondoka ndio watu wanakuja. Hapana. Nadhani media tutumie fursa hii kuhamasisha wananchi waje sasa hivi mapema.
Na madaktari watakuwa wanakaa kule kule hospitali. Kwa hiyo ni vizuri wakawahi. Nashukuru. Kama kuna swali?
Asante.
Ndio.
Mimi na swali. Daktari, unadhani ujio wa madaktari hawa katika mkoa wako wa Njombe unaenda kutoa mwarobaini kwa kiwango gani, na hususan katika maradhi yepi ambayo imekuwa ni very common kwa wananchi wa mkoa wa Njombe, ambayo ujio wa madaktari hayo utaleta msukumo wa dhati?
Ndio. Magonjwa yatakuwa mengi. Nimetaja makundi ya mabingwa, lakini wagonjwa watakuwa ni tofauti tofauti na watakuwa ni wengi. Kutakuwa na magonjwa ya upasuaji. Sasa upasuaji ni magonjwa mengi, sio ugonjwa mmoja. Mtu anaweza akawa na uvimbe tu tumboni, mtu anaweza akawa na hernia, mtu anaweza akawa na hydrocele, mtu anaweza akawa na jipu, mtu anaweza akawa na sehemu alivunjika lakini haikutibiwa sawa, anataka kurekebisha. Ni katika sehemu magonjwa ambayo atakayotolewa matibabu. Lakini kuna magonjwa ya ndani, kwa mfano kama pressure, shinikizo la damu, sukari, au mtu anaweza akawa ana shida ya moyo. Kuna kina mama, magonjwa ya kina mama ni mengi. Magonjwa yote ya kina mama tunao mabingwa hapa. Lakini kuna watoto ambao wana matatizo mbalimbali. Inawezekana aishawahi kuhudumiwa, lakini hakukutana na daktari bingwa. Sasa magonjwa yote ya watoto ni mengi. Kwa hiyo magonjwa ya watoto mengi yatakuwa na suluhisho. Magonjwa ya kina mama mengi yatakuwa na suluhisho. Magonjwa ya ndani, upasuaji, mifupa, yote yatakuwa na suluhisho. Kwa hiyo hatuwezi kusema ni mwarobaini kwamba watamaliza wagonjwa wote, lakini tunasema kwa kiasi fulani kikubwa ambacho tunakitegemea watakuwa wamefanya hiyo kazi. Na ndio maana tunashukuru sana serikali yetu.
Na huyu hapa ni moja ya daktari anaeleza ni kwa kiasi gani wamejipanga kuhakikisha kwamba wakazi mkoani Njombe wanakuwa salama kwenye upande wa afya.
Cross Kapunga ni daktari bingwa wa masuala ya uzazi, pingamizi na masuala yote yanayohusiana na changamoto za uzazi. Ni kwa mahali hapa nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada zote zinazofanyika na serikali. Na hili ninaomba wananchi wote pia tulitambue kwamba serikali imefanya jitihada nyingi, kwanza kuhakikisha kwamba inaongeza vituo vya afya, inaongeza vifaa tiba na inaongeza na kuboresha utoaji wa huduma katika vituo vyetu ili kuisogeza huduma ya matibabu karibu na mwananchi. Na ujio wa madaktari bingwa sasa uwe ni njia itakayowasaidia wananchi wengi kupata huduma zile ambazo walizikosa. Hawa madaktari bingwa wanasambaa kwenye hospitali mbalimbali za halmashauri, na muunganiko huu unamsaidia mwananchi asiyejua kwamba tatizo lake linatakiwa lionwe na daktari yupi. Anapoenda kwenye halmashauri husika, anakwenda kukutana na daktari bingwa kutokana na tatizo alilonalo, na hii itasaidia zaidi kuweza kutatua matatizo mengi. Hivyo tunaomba wananchi watumie fursa hii kikamilifu ndani ya wiki hii moja, na zaidi ya yote pia wahamasishe wengine ambao inawezekana kwa namna moja au nyingine hawajafikiwa na taarifa hii. Tushirikiane pamoja, tuijenge Tanzania.
Jina naitwa Catherine Budodi, ni afisa kutoka Wizara ya Afya. Katika mkoa huu wa Njombe ndo taratibu zoezi zima la madaktari bingwa kwa halmashauri zote sita. Kwa sasa hivi kwa kampeni yetu ambayo inatokea Idara ya Afya ya Uzazi, Mama na Mtoto, ni awamu ya pili tunafanya kwa mikoa yote ya Tanzania bara na halmashauri zote 184 ambazo zinapatikana Tanzania bara. Kwa hiyo kwa mkoa wa Njombe tutapatikana kwa siku sita kuanzia leo Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi. Huduma zitatolewa katika hospitali zote sita za halmashauri ambazo zinapatikana mkoa wa Njombe. Kama alivyotangulia kusema daktari, watakuwepo madaktari katika seti ya watu sita na bingwa katika eneo la uuguzi mmoja. Kwa hiyo ni madaktari saba katika kila hospitali, lakini katika hospitali ya mji wa Njombe ataongezeka daktari wa mifupa. Kwa hiyo kutakuwa jumla na madaktari bingwa 43 kwa mkoa wote wa Njombe. Madaktari hawa watahudumia kama nilivyosema kwa siku zote sita, wakitoa huduma kwa wananchi. Uhamasishaji umefanyika maeneo yote, hivyo tunawalika wananchi waweze kufika na huduma zitatolewa kwa gharama nafuu. Tunaposema gharama nafuu ni kwamba daktari bingwa anavyofika kwenye, unavyoenda kumtafuta, gharama zake huwa ni tofauti na zile za kawaida ambazo utamkuta daktari katika hospitali ya wilaya.
Lakini kwa kuwa hawa madaktari wameletwa na rais wetu katika hospitali hizi za wilaya, huduma zitakazoenda kutolewa gharama yake itakuwa ni kama ile anayoipata katika ile hospitali ya wilaya. Lakini tofauti na hilo pia, zoezi hili lina lengo la kuwajengea uwezo madaktari waliopo katika hospitali hizi za wilaya. Kama mlivyosikia, vifaa vipo vya kutosha, lakini kuna maeneo vifaa vipo vipya havijafungwa. Kwa hiyo kampeni hii pia inaenda kuzindua maeneo ambayo yalikuwa hayafanyi kazi, na kwa awamu hii tumesema kwamba hii ni awamu ya pili, lakini pia kuna daktari wa meno ameongezeka. Kwa hiyo daktari wa meno pia atahudumia hilo eneo, na tunaendelea kuhamasisha wananchi waendelee kusogea kupata hizi huduma wakitarajia kwamba kutatua matatizo yao au changamoto za kiafya mbalimbali ambako wako nazo. Tunajua hospitali ziko mbali ambazo ni za rufaa zinazotoa huduma za kibingwa, na ndio maana huduma hii imesogezwa kabisa karibu na wananchi katika hospitali za wilaya. Kwa hiyo tutoe tu wito kwa waandishi wa habari, kwa wadau wote wa sekta ya afya waendelee kuhamasisha wananchi kuja kutumia huduma hizi kwa siku hizi 6.
Uongozi wa shule sekondari OSP Ruhuji iliyopo mjini Njombe mkoani Njombe unatangaza nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo wa 2025-2026. Shule inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza na nafasi chache kwa wanafunzi wanaotaka kuhamia. OSP Ruhuji ni ya bweni kwa wavulana na wasichana, inapokea wanafunzi wa dini zote. Shule ina walimu bora na wenye uzoefu wa kufundisha masomo ya sayansi na sanaa. OSP Ruhuji Sekondari ina miundombinu bora na rafiki kwa mwanafunzi, na kuhusu ufaulu wa shule ni mzuri kwenye mitihani ya nje na ndani ya mkoa wa Njombe na hata mitihani ya kitaifa. Ina maabara za kutosha kwa masomo ya sayansi na vifaa vya kutosha kwa kujifunzia kwa vitendo. OSP Ruhuji Sekondari ina maktaba kubwa na inatoa mafunzo ya kompyuta bure kwa wanafunzi wote waliopo shuleni. Pia shule ina viwanja vya kutosha kwa ajili ya michezo aina mbalimbali. Karibu OSP Ruhuji Sekondari iliyopo mtaa wa Ramadhani mjini Njombe, kilomita 3 kutoka soko kuu Njombe mjini. Fomu za kujiunga na masomo zinapatikana shuleni OSP Ruhuji, na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0767144420 au 0768549217 na 0673144420. Nyote mnakaribishwa.